Kama mnavyoona, na nipenda kutangazia umma sasa kwamba kazi inayoendelea kwa sasa ni kunyanyua mabehewa yaliyokuwa yameanguka. Kwa sababu kwenye ajali hii si mabehewa yote yalianguka. Kwanza hilo napenda wananchi wafahamu. Si mabehewa yote yaliyoanguka. Yalianguka mabehewa kadhaa, na sasa kreni ilishafika na kazi ya unyanyuaji imeshaanza. Maana yake si muda mrefu sasa kazi itakayofanya hapa ni kurudishia miundombinu, mabehewa yakishatolewa kwenye njia, miundombinu itarudishwa kwenye hali ya kawaida na safari zitarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa kazi kubwa ambayo tulifanya sisi kamati ya ulinzi na usalama baada tu ya kupata taarifa hii ya ajali jana jioni saa 12, kamati ya ulinzi na usalama tulifika hapa ngazi ya wilaya, lakini pia tukawasiliana na wenzetu ngazi ya mkoa kwa ajili ya kuja kutoa first aid. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba waabiria wote waliokuwa humo ndani tuliweza kuwatoa. Kwa kuna zaidi ya abiria 650. Na abiria 65 ambao walikuwa wamepata majeraha kwa wanahitaji huduma ya kwanza haraka, tuweza kuwakimbiza hospitali ya mkoa. Na mpaka sasa inavyosemekana, mpaka taarifa ya asubuhi, majeruhi wote wanaendelea vizuri. Na abiria 650 tumeshapatia usafiri kutoka kushirikiana na shirika la reli, tumeshawapeleka Manyoni, na Manyoni kukutana na treni inayokwenda Kigoma, Mpanda, Tabora. Kwa tayari abiria wote 650 wameshaendelea na safari zao. Na kwa wale majeruhi ambao ni wachache ambao wamebakia, tuendelea kuwahudumia. Lakini pia kwenye ajali hii tulipata vifo vitatu. Tulipata vifo vitatu, watu wazima wawili na mtoto mmoja wa mwaka mmoja. Na vifo vyote hivyo ni vya kina mama. Kwa kuna kina mama wawili na mtoto mmoja mdogo. Kwa hiyo si taharuki hiyo ambayo ilikuwa inasemwa na wananchi, na tayari serikali imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba abiria pamoja na mali zao wanakuwa katika hali ya usalama. Ndilo jambo kubwa ambalo tumelifanya. Na mimi nipongeza shirika la reli kwa kuact haraka sana. Maana yake kushirikiana sisi viongozi wa wilaya tunahakikisha kwamba abiria wote wamerejea katika hali yao ya kawaida, na sasa wako safarini kuelekea waliokwenda Tabora, Hewala, waliokwenda Mpanda, wanaoelekea Kigoma, wote sasa ni already wako safarini.
Asante sana mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mkunda. Sasa nazungumza na mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa. Labda utuambie sasa, kazi inaendelea hapa ya kunyanyua haya mabehewa, nini kinafuata?
Kwanza niwape pole sana Watanzania wenzangu kwa hiki kilichotokea. Kuna maisha ya Watanzania wenzetu watatu wamepoteza. Kwa hiyo ni swala la ajali, na unaona kwamba kuna maji hapa. Maji yalikuja akachukua tuta, kwa hiyo tuta reli ikawa iko juu. Ndio maana umeona ajali imetokea. Lakini kama ulivyosema, unachokiona hapa ni tunanyanyua sasa. So ni lazima kwanza, kwa sababu kuna treni zingine zinakuja za mizigo zitokea Dar es Salaam, kuna zingine kwa mfano sasa hivi kuna treni imefika Itigi ya abiria. Kwa ni lazima sasa tuhakikishe kwanza njia inapitika. Kwa hiyo wanachofanya ni kutipu hizi, wanatoa mabehewa pembeni, wanaweka pembeni. Alafu watatandika njia treni ziendelee kupita. Then wataanza sasa kufanya kazi ya kuyanyanyua mabehewa na kuyapeleka Dodoma.
Kama tulivyoona hapa tulivyopita awali, kuna maeneo ambako imechimbika kabisa reli na iko chini kuna uwazi. Labda sasa ni nini kitafanyika ili kuhakikisha hizo treni nyingine ambazo zinakuja ziweze kupita?
Yeah. Kwanza tunatengeneza njia namna ya kuingia hapa, kwa sababu ujue yale maji baada ya kugonga tuta, unajua kuna ujenzi wa standard gauge ule. Baada ya kugonga yale maji tuta lile kulikuwa hakuna mianya mikubwa, kwa hiyo maji yakarudi, yamerudi na matope mengi sana. Kwa hiyo inabidi tutengeneze njia ya kuingia hapa. Tutaweka mawe mengi sana hapo kwa ajili ya kustabilize ni tuta, na tutatandika reli na treni zitaanza kupita. Ndio.
Wananchi watarajie nini? Kwa sababu kitu kama hiki kimetokea na shirika la reli huwa mnakagua reli. Labda hiki ambacho kimetokea, wananchi sasa mnawaambia nini kwa hichi ambacho kimetokea hivi sasa?
Kwanza kama nilivyosema ni jambo la kusikitisha, lakini sisi katika reli tuko kwa muda mrefu na majanga kama kuchukuliwa kwa treni yetu sio mara ya kwanza. Kitu ambacho naweza kuhakikishia tu Watanzania, tutajipanga vizuri sana kwa wakati huu wa mvua vinavyokuwa vinaendelea, kuhakikisha kwamba hili eneo sio eneo ambalo ni vulnerable kwa maana ya historia. Tuna maeneo kama ya Kilosa Gurwe. Kwa hiyo yale yako vulnerable. Kilichotokea hapa ni kwa sababu ya ujenzi wa standard gauge ile, maji yale hayajapakumulia inakuwa. Kwa hata watu wa njia hapa hawakutegemea jambo kama linaweza kutokea. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba imeshatokea ajali, ni lazima tuchukue tahadhari zote. Sio tu kwa njia hii, kuna njia ya kwenda kaskazini, kuna njia ya kwenda Tanga, njia zote lazima tuchukue tahadhari.